Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Yes, bana, I hope takuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni wakati mwingine tena na kubless kwa exclusive interview, na hii ni story ya maisha, mikasa. Umepitia kitu gani kwenye maisha yako? Hiyo ni siri yako, lakini leo nakutanisha na dada ambaye amepitia kisa kizito sana kwenye maisha yake ambayo anatamani kushare na wewe ufahamu, kujua ni kitu gani ambacho aliwahi kupitia kwenye maisha yake, iwe funzo hata kwa wewe ambaye unamtazama. Lakini kiufupi tu ni kwamba nataka nikwambie hii story kwa kiufupi tu ambavyo inaendelea huko mbeleni na kile kitu ambacho atakwenda kukisimulia huyu dada ni kwamba amekutana na kijana ambaye aliingia naye kwenye mahusiano, akafanya naye maisha, akabahatika kupata naye mtoto. Mwisho wa siku anakuja kugundua kwamba yale maisha yote ambayo alikuwa ameishi na huyo mpenzi wake hadi kufikia hatua ya kuishi pamoja na kupata mtoto yalikuwa ni maisha ambayo ametengenezewa katika taswira ya picha. Kumbe huyo kijana alikuwa si binadamu wa kawaida, ni kiumbe kutoka sayari nyingine, tunaweza tukasema maana ni kiumbe kutoka dunia nyingine, kwa tafsiri rahisi ya kimaandiko na vile ambavyo tumezoea kuviita hivyo viumbe tunaita jini. Huyu dada aliishi na jini pasipo yeye kujua hadi kufikia hatua ya kupata naye mtoto. Ni kitu gani ambacho kiliendelea kwenye maisha yake? Ilifikia vipi mpaka akatambua kwamba mtu ambaye anaishi naye ni jini? Mahusiano yake yalikuwa vipi? So tuko naye hapa tunapiga naye story. Mama, vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Unaamini tena saizi katika mapenzi baada ya kukutana na hili jambo?
Kabisa naamini.
Okay. Kwa hiyo saizi uko tena kwenye mahusiano?
Sasa hivi kwa kweli nipo tu mwenyewe kama mwenyewe. Maana bwana kipindi hicho, kipindi niko binti katika pita pita zangu mwenyewe niko chuo, kipindi hicho nilikuwa sister du, sister du kweli. Vijana wa sasa wanasema. Pita pita yangu nikaja nikakutana na mkaka mmoja tu hivi mzuri kweli yani. Yaani mzuri ukimwangalia. Wenyewe sasa hivi watoto sasa hivi wanaitwa handsome boy.
Handsome boy.
Handsome boy bwana, alikuwa bwana mzuri mkaka. Nilikuwa nimemuelewa sana. Kweli katika harakati harakati mara akija mimi nikitoka na chuo, labda napita pita zangu dukani nakutana naye.
Hebu kwanza turudi kabla ya kukutana na huyo kijana, utaniambia ulikutana naye katika mazingira gani, lakini nataka nifahamu historia yako kidogo ya maisha yako kabla ya kukutana na huyo kijana. Ulikuwa unajishughulisha na nini? Ulikutana naye mkoa gani? Ilikuwa ni wapi? Yani ulikuwa unajishughulisha na kitu gani kabla ya kukutana na huyo mtu?
Mimi nilikuwa ni mwanafunzi wa chuo. Nilikuwa mwanafunzi wa chuo. Kuwa mwanafunzi wa chuo ndo nikaja nikakutana na huyo kaka. Kukutana na huyo kaka kipindi mimi nasoma, nikirudi nyumbani vijana wenzangu wakiniambia twenzetu bwana kutembea tukapate pate hata starehe starehe kidogo kwenye miziki miziki nini, si unajua tena wanafunzi wa chuo wanapenda starehe. Ndo nikaja nikakutana naye. Kutana naye huyo mkaka tukawa tunapiga piga story. Kweli akanielewa na mimi nikamuelewa. Sasa yeye tukawa tumekutana, akawa anakujaga nyumbani kwangu. Kwako wapi? Nikamuelekeza sehemu yangu naoishi mimi, akawa anakuja, tukawa tunakaa tunapiga piga story nini kama hapo niko katika chumba changu mwenyewe.
Hapo umejipangia kageto kako.
Kweli anakuja anakaa siku mbili siku tatu, maokoto kama kawaida, ananiachia hela kutosha tu. Basi tukawa tunaishi, anaenda kwake. Ananiambia mimi nafanya kazi. Nikamuuliza kazi gani, akawa ananiambia mimi niko zangu mjini huko ndo nafanya fanya kazi, niko maeneo ya posta. Nikamwambia sawa, haina shida. Mimi kipindi hicho niko Kijitonyama.
Okay, sawa. Kwa kipindi chochote hicho ambacho unakutana naye, ulibahatika hata kutembelea kwake ama alikuwa anakuja kwako tu?
Hapana, nilikuwa sijabahatika kwenda kwake. Yeye tu ndo akawa anakuja kwangu. Tukawa tumeishishi kama miezi 6 7 hivi. Nikaa namwambia basi naomba unipeleke hata nyumbani kwako. Akaniambia mimi kwangu siko peke yangu, naishi na wazazi. Kama naishi na wazazi na mimi mwenyewe nipo na wazazi wangu, kwa hiyo bado sijaanza kuwa na chumba changu. Akamwambia basi sawa. Tukakaa, baada ya kukaa miezi 6 ikaisha, tukaendelea tukaendelea mpaka ikafika mwaka. Kila nikimwambia mbona mimi kazini kwako sijui unafanya kazi gani, akaniambia hapa mama mishemishe, kwani uli unakula unashiba unaenjoy, shida ni nini mama?
Nikamwambia ni kweli, lakini hata kujua wazazi wako na mimi pia ukajua familia yangu, tukajuana pia inakuwa nzuri. Akaniambia hamna shida mama, mambo mazuri hayataki haraka. Basi tukakaa tunasherehekea tu maisha yetu kama kawaida. Ikifika siku za Jumapili, Jumamosi tunatoka zetu out, tunafanya mambo yetu, tuna enjoy, tunafurahi, maisha kama mazuri. Baada ya kufika miaka miwili akaniambia, Bizue bwana, sasa hivi twende wapi? Mimi nimepandishwa cheo kazini na sasa hivi nimepewa nyumba nzuri tu ya kukaa kufurahi maisha yetu. Nikamwambia sawa, haina shida. Je, tunatoka na hivi vitu au la? Akaniambia hapana, hivi vitu naomba uwape ndugu zako. Wewe una ndugu? Nikamwambia mimi ninao ndugu zangu. Akaniambia basi gawa hivyo vitu, wewe twende. Twende kwanza ukapaone. Kweli tukatoka hapo tukaenda. Tukaona maeneo ya Mbezi, Mbezi Beach. Tukaenda tukapaona, kweli nyumba inavutia, nyumba nzuri, mazingira mazuri. Basi tukaja, mimi nikabeba tu nguo zangu, akaniambia hata nguo zenyewe beba tu kidogo, sitaki tena kubeba vitu vingi. Sasa hivi mimi nimepandisha cheo na hela ipo. Nikamwambia basi sawa kweli. Akaja na gari lake akanifuata, akabeba baadhi ya nguo zangu mbili tatu, tukaondoka. Kweli surprise, kila Jumamosi tunaenda zetu kuangalia nguo, vivalo, ni kama kawaida. Yaani maisha mazuri, tuna enjoy, tunafanyaje. Basi tukakaa kama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Nikamwambia sasa maisha gani? Ndugu zangu mimi hawapajui, ndugu zako wewe mimi hawanijui. Hivi mimi nikipata tatizo itakuwaje? Au mimi nikipata tatizo itakuwaje? Yani hakuna mtu anayejua familia yake. Akaniambia hamna shida.
Okay, sawa. Utaniwea radhi kidogo, tutarudi kuna story yako. Wakati wote huo hapo, ulibahatika kumaliza chuo ama chuo ulikatisha njiani?
Kiukweli akanikatisha chuo, akaniambia naomba usimalizie. Umeona? Nikamwambia sasa kwa nini nisimalize chuo? Akaniambia naomba usimalize chuo. Mimi hela ipo. Na kweli ukiangalia hela ipo, yani na enjoy. Umeona? Basi nafanya kazi ndani nini kila kitu, mimi nikawa bosi yani. Basi tukawa tunaishi wenyewe maisha yetu, mwaka kwanza, wa pili, wa tatu. Nikaja nikabahatika kupata ujauzito. Nikamwambia kama hivi mimi ni mjamzito, naomba niende hata nyumbani kidogo nikawaone. Kaniambia nyumbani nitakwambia siku ya kwenda, tutaenda wote. Kila nikikaa nikifikiria tunaenda wote, sawa. Lini? Jumapili tunaenda. Jiandae mama, Jumapili tunaenda kupaona. Nikamwambia sawa. Ikifika Jumapili ananiambia leo na kikao. Ikifika Jumaa ngapi? Leo na kikao, leo kazi zimenibana hivi na hivi. Kaniambia kama unataka kuita ndugu zako, ita tu ndugu zako waje wapaone nyumbani. Basi mimi nikapigia simu ndugu zangu, wakawa wanakuja, wanakaa siku mbili. Nikimwambia bwana leo wageni wameingia. Chukua hela hapo, nunua vifaa, kila kitu kila kitu, ila mimi nimepata dharura. Nimetoka naenda kukaa kama wiki moja. Na mimi tena si hela ipo na ndugu zangu hapo. Basi tukaa tunakaa tunafarijiana, tunacheka, tunaenjoy, tunafurahi. Wakaniuliza dada, kwani shemeji anafanya kazi gani? Kama shemeji yenu anafanya kazi posta, lakini kazi yake mimi sijui. Sasa hivi dada, kweli maisha mazuri, maisha umeyapatia. Mpaka unafanya kazi. Nikamwambia ni kweli nafanya kazi, maisha yangu kweli mazuri. Maana basi tuka tumeishi, tunaishi, wadogo zangu wakija, wakawa wanakuja kila Jumapili, wanakaa, wenye kuondoka Jumatatu, wanaondoka Jumanne, wanaondoka. Kila siku nyingine wengine ndio wakawa wanajifanyia mchakato, yani ikifika Ijumaa wanakuja Ijumaa mpaka Jumapili, wengine wanaondoka, wengine wanakaa wiki nzima, tunakaa tunafurahi, tunakula, tunashiba.
Katika kipindi chote ambacho ndugu zako wanakutembelea nyumbani, walikuwa wanabahatika kukutana na shemeji yao?
Hakuna hata siku moja waliowahi kubahatika, hata siku moja. Ndio akaja akaniambia, dada, sasa mbona hata picha za shemeji hatuzioni, tunaona tu nguo, suti hizi nini. Nikamwambia ni kweli, wakija naona kweli viatu, suti za maana, nguo za maana. Baba ni bosi sana. Nikamwambia ni kweli, ni bosi, mtu mwenye hela zake. Ni kweli wakiondoka dogo zangu au ndugu zangu, anafungashia na hapa hela za maana. Umeona, hizi hapa mkatumie. Siku nyingine akirudi ananiambia basi naomba uambie leo wakitaka kuja wiki waambie wasije, waambie tunatoka. Nikamwambia sawa. Dada leo tunakuja? Nikamwambia hapana, mimi leo sipo. Mje baada mwezi uliopita unaokuja. Akaniambia sawa. Basi wakawa na wamebaki na sisi tunaendelea na shughuli zetu. Nikamwambia sasa mimi hapa nina miezi kama mingapi? 6.
Tunafanyaje kuhusu habari za kliniki? Akaniambia kliniki wewe nenda, hamna shida. Nenda kliniki kweli. Mimi anamwagiza rafiki yake, ananibeba kwenye gari, naenda kliniki, narudi. Kliniki si unajua tena sio kama hizi za uswahilini, kliniki ambazo zile zenye hela hamna kukaa foleni, naenda napima ujauzito narudi. Basi nikamwambia sasa kama hivi mimi ndo miezi nazidi kwenda, sijui ndugu zako inakuwaje. Akaniambia bwana, mimi babangu ni mchungaji, kwa hiyo kama ni mchungaji nikisema niende atasema tufunge ndoa haraka sana. Kwa hiyo uniamini, mimi mpaka nimekuchukua kwako tunakaa hapa maisha yetu ni mazuri kama hivi, niamini mama. Na mimi tena ukiangalia hapa kwenye kula pazuri, na mimi nikajisahau.
Kajisaulisha kabisa.
Si unajua tena wanawake wa siku hizi kusema bwana bora mimi mamake simjui. Si unajua wanawake wa kibongo sasa hivi, mimi simjui mamake bwana. Kama simjui mamake naona sawa tu. Maisha yanaenda. Ndugu zangu wakija naambia jamani, kwani nyinyi hamjisikii la? Sasa hivi utafuteni mwanaume ambaye hana mama, hana baba pia, yote inakuwa inapendeza tu. Ila mimi bwana ameniambia mamake yani ana familia yake. Lakini kwao pia wana maisha mazuri. Kwa hiyo kaenda nikajifungua mtoto wa kiume. Jifungua mtoto wa kiume. Basi nikajifungua mtoto wa kiume. Nikawa sasa baada ya kujifungua mtoto wa kiume, baada kama miezi miwili mitatu hivi mbele, nikaa naota ndoto za ajabu ajabu, sielewi elewi, mara naona yani sielewi elewi tu yale mazingira mazingira. Sasa kusikia yani kuona mazingira mazingira tofauti tofauti, ikabidi nimwambie mume wangu mimi naomba niende kanisani.
Ni ndoto gani ambazo labda ulikuwa unaota, mtazamaji anaweza katamani kukufahamu, ilikuwa ni ndoto gani ambazo zilikufanya sasa hata utamani kwenda kanisani?
Yaani zile ndoto ambazo nilizokuwa naota yule mtoto wangu anachukuliwa. Yani kwanza tunaenda ukweni, tukishaenda ukweni yani wako wanafurahia, nimewapelekea mtoto. Kwani wakawa wanafurahi, wanachinja mbuzi, mara siku nyingine nikienda na mara nabebwa anachinjwa ng'ombe, mara kuku. Sasa lakini zile damu zile wakawa wanampaka paka mtoto mwilini. Nikishtuka hivi, napiga kelele. Ananiambia unapiga kelele za nini? Nikamwambia mimi naota ndoto lakini sizielewi elewi, kwa hiyo naomba niende kanisani. Akaniambia hilo swala haliwezekaniki kwenda kanisani. Nikamwambia kwa nini siende kanisani? Wewe umeshasema kwenu baba mchungaji, yani familia yenu wote ni watu wa kanisa. Kwa nini mimi nisiende kanisani? Mimi na mimi nimependelea, japo ni dini tofauti, lakini mimi mwenyewe pia nimependelea niende wapi? Kanisani. Akaniambia hapana, kitu hicho ambacho nini hakiwezekani. Basi kwani ni dini yako? Kila mtu sina dini yake. Nikamwambia ni kweli, lakini mimi nimependa dini ya Kikristo. Akaniambia nitakupeleka Jumapili. Nikaona siku ndo zinazidi kwenda, mandoto ya ajabu ajabu, sielewi, sifanyi nini. Ikabidi nikaenda dukani, nikamtuma kijana mmoja, nikamwambia namba ukaniletee ukienda kanisani, jirani yangu hivi, ukienda kanisani namba uniletee Biblia. Kweli akaenda kanunua Biblia akaniletea. Ile Biblia nikaa naiweka mchagoni kwenye mto. Kuka kwenye mto ambazo usiku hayupo, nachukua ile Biblia nasoma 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 nasoma, muda mwingine nalala nayo. Kwa hiyo yule sasa tukirudi usiku, akirudi tunakula chakula vizuri, tunafurahi. Vipi mtoto anaendeleaje? Anamchukua mtoto wake anaenjoy, anapita pita naye kwenye gari mabarabarani, anafanyaje? Nikaa naona ni kitu cha kawaida, anatembea tembea na mtoto wake. Kumbe anatembea tembea na mtoto wake, akirudi anarudi naye kwenye kulala. Sasa ile Biblia yeye ndio ilikuwa haipendi kabisa yani. Akaniambia wewe umelalia nini? Nikamwambia hii ni Biblia kwa sababu ndoto za ajabu ajabu. Akaniambia wewe kwa kweli hujielewi kabisa. Una shida gani? Maisha mazuri. Hujielewi kitu gani unaota ndoto za ajabu? Hebu leta Biblia. Wewe dini yako na dini yetu ni tofauti. Akachukua ile Biblia akaichoma moto. Nikamwambia sasa kwa nini unachukua Biblia unaichoma moto ambacho kitu hakiwezekaniki? Akaniambia yeye naichoma moto. Hii inaweza ikawa inakusababishia matatizo. Lakini kila nikikaa nikifikiria, sasa kuna siku nikasema hebu nitoke nje kwanza ili nijuane na majirani. Si unajua tena wengine mara nikaa nasikia tu mnongono, dada analinga huyu atoki nje, mtu mwenyewe msela, msela hata tujui sijui nini na nini, majigambo, nikawa kidogo najizoesha. Kuna siku sasa jirani yangu mmoja akaniambia, kwani dada nikuulize, mbona hata tumuone shemeji, tunakuona wewe tu mtaani hapa, kwani vipi? Nikamwambia mimi mbona mume wangu anapitaga sana hapa na gari, na gari. Wakawa wanashangaa. Nikamwambia yeye anapita hapa na gari, asubuhi anaenda kazini, jioni anarudi. Mbona siku nyingine Jumapili tunakaa tunashinda, tunatoka hapa tunaenda beach tunaenjoy, na maana hamumuoni au makusudi. Lakini mimi mume wangu pia muda mwingine hapendi mazoea na mtu. Najua kila mtu ndo alivyozoea.
Uzuri mkishaniona mimi tunakaa tunacheka tunaenjoy, sio vibaya. Akaniambia bila tutafanya uchunguzi. Kweli ndio maana wengine wapende kukaa uswahilini, lakini mimi niko Mbezi Beach huko. Wewe jirani yangu pia una maisha yako mazuri, kwa nini unataka kunifuatilia mimi? Akasema hamna, mimi nimependa tu dada, kwani basi kama nimeongea vibaya naomba unisamehe. Na mimi nikaona kama majungu. Basi ikaenda ikaenda. Sasa siku hiyo nimekaa, yani usiku niliota ndoto za ajabu. Yani nimeota hizo ndoto, yani nikaa napiga kelele, mara naona yule mtoto akabebwa akawekwa kwenye kiti cha kifalme, kiti ni kizuri, yani ni cha dhahabu tupu. Sasa mara nikaona watu kama matambiko matambiko fulani hivi, watu wamejaa, wako wengi. Sasa nikaa najiuliza, huku mwanangu kapelekwa wapi? Huku sisi tuko wapi? Hatuelewi chochote kinachoendelea, inakuwaje? Nikashtuka, nikamwambia mume wangu, mbona mimi nimeota hivi hivi na hivi na hivi? Unajua hata nikilala na Biblia kidogo inakuwa ndoto zinakuwa hakuna. Hamna, wewe unaabudu na majini, unaabudu mashetani mashetani ajabu ajabu. Umeona? Yaani jana, yani bwana Waswahili bwana, ukiishi na Waswahili, yani wewe kukutoa kote Uswahilini kukuleta huku bado una mambo ya kijinga jinga sana, sijui nini na nini. Nikasema hapana. Yaani maisha yako hivyo. Umeona? Maisha yako, tukawa tunaanza kulumbana lumbana sasa. Lumbana lumbana, kile kitoto kikawa kimeanza kuanza kutembea tembea. Basi mimi tena kung'ang'ania kumwambia kwenda kanisani, siwezi kukubali, lazima niende kanisani. Nikaagiza tena rozari, nikachukua rozari ile nikaivaa, usiku nikalala. Akaniambia unachukua rozari unavaa? Kwani mimi nilikukataza nini? Nikamwambia hapana. Mimi nimeamua tu kuchukua rozari kufanyaje kuvaa. Nikachukua na rozari nyingine nikamvalisha mtoto. Nikimvalisha mtoto rozari usiku, asubuhi nikiamka rozari namkuta mtoto rozari ile hana. Najiuliza sielewi. Ndugu zangu kweli wakaja. Mtoto tukanacheka tunafurahi. Dada, hebu shemeji mbona tuelewi hata picha yake haipo? Nikamwambia basi ngoja. Nikija tu Jumapili ijayo shemeji yenu mtamuona kweli. Siku tukakaa tukafurahi kwenye chakula, nikamwambia mwanangu naomba tupige picha pamoja. Ili tukapiga picha pamoja, akakubali picha kabisa, picha unaiona wewe. Napiga picha pamoja na mtoto wetu, tunafanya kazi, tunakula, tunaenjoy, tunafurahi popote pale tunapocheza. Mimi nacheza na mtoto napiga picha, mara hapo kwenye gari, mara muda mwingine wamekaa tu nje ya gari. Umeona, nikikaa hivi picha naziona. Wakija dogo zangu naambia sasa leo shemeji yenu jana nimempiga picha nyingi tu, hizi hapa mzione. Kweli naanza kuwaonyesha sasa. Nikionyesha najikuta zile picha zote hakuna hata moja zimefutika. Picha ambazo zilizokuwepo ni ziko za kwangu mimi na mtoto wangu tu. Sasa wadogo zangu wakawa wananiambia, dada wewe bwana, wewe kweli umechanganyikiwa. Wewe unapigaje picha? Kwani uzisave? Basi tukufundishe labda kwa sababu labda simu huwezi kujua. Nikamwambia hao dogo zangu, mimi siwezi kushika simu jamani, miaka yote unakuwepo hii simu ngapi nabadilisha. Umeona? Wewe unatuletea mapicha picha bwana, hata utakuwa unakaa na babu wewe. Maana mama siku hizi mnajishaua, mnakaa na vibabu ambavyo vimeshafika umri. Mnasema wote tunakaa na maisha boy sio nini na nini na nini. Hiki kitakuwa ni kijibabu ambacho hakieleweki. Ndio maana unatuficha. Nikamwambia sio kweli. Basi akarudi ndugu zangu akaondoka, yeye akaja akarudi. Akaniambia vipi mke wangu? Ndugu zako leo wamekuja? Nikamwambia yeye leo wamekuja. Mbona leo hawajakaa? Leo wameondoka. Wameondoka. Vipi? Umeonyesha picha? Maana picha mwanangu tupige picha. Nikamwambia picha mwanangu sizioni. Uzioni? Wewe utakuwa mjinga. Picha hizi hapa, hebu lete, kuna faili zimejificha. Kweli akachukua ile simu, picha zipo kama kawaida. Hapo ndo nikaanza kuingia na wasiwasi. Akiwa hayupo, akisafiri siku mbili tatu, mimi tena natoka nje, naongea na majirani, jamani, ni bwana kuna moja mbili tatu, lakini kama Mungu simuelewi. Afu dada akaniambia, kwani yeye ni dini gani? Nikamwambia mimi ni Muislamu, yeye ni Mkristo. Tulishakwambia akitoka hatumuoni na wala hatujai kumjua. Wewe unasema anatoka na gari lake jeusi, mara sijui gari lake jeupe. Sisi hatujai kuona gari. Umeona? Hatujai kuona gari. Hatujai kuona gari. Hapo nikaanza kuwa kama na uoga fulani hivi.
Nikaa nafikiria, unawaza nini? Nikamwambia mimi nawashangaa nyinyi watu ukweli, nyinyi watu wa majungu sana. Ina maana nyinyi hata gari hamzioni, eh? Gari mume wangu anapita na gari. Nyinyi hamuoni hata gari kweli? Sisi hatuoni gari bwana. Gari sisi hatuzioni. Yaani watu wengine bwana, yaani wewe miaka yote hii kama miaka 5 yote hii unakaa wewe mwenyewe msela kama msela tu, unasema una mume sijui na nini. Au mtakuwa mnakutanaga kwa labda mume wa mtu umebeba. Nikamwambia hapana, mimi sijabeba mume wa mtu. Ni mume wangu. Akaniambia haya, kuja tuone. Nikasema sawa. Hiyo sasa akalala, kavizia amelala, nipiga picha. Piga picha. Piga picha, nikampiga picha kama tatu. Kweli akaja dogo zangu. Kila nikitaka kuonyesha zile picha hazipo, yani zinaonyesha weusi kabisa. Nikaenda kwa jirani yangu mmoja, nikamwambia mimi kila nikimpiga picha mume wangu ili muone, ili muelewe mimi naishi na handsome boy, mimi siishi na mzee au mume wa mtu. Lakini sasa kila nikipiga picha nikizitafuta huko mimi sizioni. Au hujui kuchezea mafaili? Ndio rafiki yangu akachukua tena, tukajiunga urafiki. Akachezea mafaili, akachezea mafaili, picha hakuna. Wakaanza tena, akaanza kuongea tena na inzi. Yaani bwana, watu wengine bwana, hivyo una maisha mazuri afu unasema una mume, sio mara nina picha, mara sio hivi na hivi na hivi, yuko wapi? Pale nikaingiliwa na wasiwasi na uoga, kasielewi. Kila nikimwambia twende basi hata kwa wazazi wako, yani neno hilo ndo hataki kabisa hata kulisikia. Yaani hataki kabisa hata kulisikia. Basi nikaenda baada kama miezi 3 hivi mbele imepita, mwezi uliofuata nikamwambia bwana, mimi naomba kwanza niende nyumbani nikaone wazazi wangu mara moja. Akaniambia hapana, tutaenda wote. Tutaenda wote, twende tukaone wazazi, kutoka huko basi nitakupeleka nyumbani kwetu. Nikamwambia sawa. Nikawa nafurahi mwenyewe, nikajua, nikapigia simu ndugu zangu, nikawapa hela, nikamwambia ndugu zangu pikeni chakula tusionekane kama sisi ni watu wa chini sana. Kweli ndugu zangu mko wapi? Nikamwambia ndo tunajiandaa, mbona tunajiandaa. Mko wapi? Mara ilipofika kwenye mida ya saa 5 saa 6 akaniambia mama, mimi nimepata dharura. Kwa hiyo naomba tusiende, wapigie simu. Nikamwambia jamani, mume wangu kapata dharura na mimi mume wangu nilivyojua mkali, hataki mimi nije peke yangu. Umeona? Sasa na hivi vyakula, nikamwambia kuleni tu. Wala msio na wasiwasi nyinyi, vyakula kuleni kama kawaida. Basi migogoro ilivyozidi hapa na pale, mume wangu akaniambia mimi leo namchukua mtoto, mtoto wangu akishafika miaka 2. Akamwambia mimi leo namchukua mtoto naenda naye kutembea. Nikamwambia sawa. Kweli nikamwandaa mtoto wangu vizuri, akatoka na babake. Akatoka na babake nusu saa nyingi, mdogo wangu akaja akaniambia, dada, hali ya mama sio nzuri kabisa kabisa. Naomba tuondoke. Nikamwambia sasa mimi nitaendaje? Sijawahi kwanza kwenda nyumbani na mume wangu hataki kabisa swala hilo. Lakini ngoja, kwa sababu yule akiendaga na mtoto huwa anakuwaga anachelewa sana. Kweli tukachukua gari tukaenda mpaka nyumbani. Kufika pale nyumbani nakuta ndugu wamejaa. Wakaniambia karibu, nikafika. Kufika pale bwana, nikamkuta mbabu ana mindevu, huyo mganga wa kienyeji. Akaniambia kaa hapo. Kaa namuuliza mama, mimi nimeambiwa unaumwa. Kulikoni nakuaje? Kaa hapo bwana. Yule mganga akaanza kuongea ongea mambo yake, akaniambia dada, pole sana. Kanamwambia pole ya nini? Kaniambia huyo mwanaume unaoishi naye sio mtu wa kawaida. Huyo mtu ni jini. Kwa hiyo sio mtu mzuri kwako. Nikamwambia mume wangu ni jini, wakati mume wangu paka nimezaa naye unasemaje? Nikawa nambishia yule mganga. Akaniambia mimi ndio nakwambia, kama uamini subiri kitakachotokea. Dakika 5 nyingi simu inaita. Nikaambiwa simu kuangalia ni mume wangu. Vipi baba, kwema, mmesharudi nyumbani? Akaniambia sikiliza nikwambie, hapo ulipo hapo po uishie hapo hapo. Yaani hapo hapo ulipo ukubali kuishi maisha unayotaka ndugu zako au maisha ninayotaka mimi. Nikamwambia kwa nini unaongea hivyo? Nimeshasema, na ukisema uishi maisha wanayotaka ndugu zako, basi hauna hata mali hata moja kwangu, na wala mtoto wangu hautakaa umuone kamwe.
Sasa pale nikaa nimechoka, sielewi. Nikamwambia ni kweli mganga ulioongea yako sahihi. Akaniambia na ukisema usubutu utoke hapa uende nyumbani, we lazima utakufa. Kwa yule mtoto ninavyokuambia mpaka sasa hivi wewe achana naye. Yule mtoto kashampeleka kwao na yeye mwenyewe pale alipo hayupo. Na hata ukienda ile nyumba huwezi kuiona. Kaambia basi, sasa utakuta tena ndo kikao kimesha kuwa na watu wengi wakubwa washakwambia hivyo na mganga kashasema hivyo, nafanyaje? Itabidi uamini. Kweli nikakaa kama wiki mbili wiki tatu, lakini roho inaniuma, mtoto wangu simuoni. Hela tena sina, nikabaki sielewi, yani hata wakipika mboga nakula tu kwa kujivuta, naisha. Basi maisha nikakaa pale nyumbani, maisha yakawa magumu, kwa maisha magumu ikabidi nitafute mteja lile gari, kwa sababu nilivyotoka nyumbani nilikuja na gari. Nilipokuja na lile gari nikalipaki pale nyumbani, maisha yalivyokuwa magumu basi nikauza lile gari. Nilivyouza lile gari nikaanza maisha yangu tena, nikaanza kujinunulia vitu vyangu vidogo vidogo, nikaweka ndani. Nikaanza kupanga chumba changu mwenyewe, nikaa naishi mwenyewe kama zamani.
Hebu tumalizie kwa kuzungumzia hili hapa. Vipi ukirudi yale maeneo ambayo ulikuwa umeishi, ambayo ulikuwa unaishi na mumeo, kuna ile jumba lako la kifahari ambalo mume wako alikwambia kwamba ni nyumba ambayo amepewa na ofisi. Vipi ukirudi kule hali ikoje saizi?
Yaani kwa kweli kuna siku nikasema ngoja kwanza nitembee hata kwa miguu, ili mradi tu niende kwanza nikaangalie pale. Lakini kichwani hisia zinanijia kabisa, pita njia hii, pita njia, lakini kila nikizunguka ile nyumba, yani pale nikipita ile eneo, sioni pale majirani zangu wala nyumba yenyewe siioni, yani sielewi yani. Lakini nikikaa nikifika kituoni, japo kuna siku tulipita njia hii, mimi na mume wangu tulipitaga njia hii, lakini nikifika nikisema nifuatilie ile njia, nikifika hayo maeneo yani napita kabisa, yani sijui hata nyumba yenyewe mpaka sasa hivi ikoje, yani sijui kabisa. Lakini mtu anajua kama vile kama ni story, lakini hiyo ni story ya ukweli kabisa. Ni mtu anajua labda hizi ni hadithi tu, lakini hiyo ni story ya ukweli. Basi mpaka sasa hivi mwenyewe nikaamua niishi maisha yangu ya kawaida. Sasa hivi ni mama lishe.